Kutoka makao makuu ya Inuka Uangaze, ubalozi wa mbinguni, hii ni Arise News. Langu jina Innocent Vincent, yatakayojiri jioni ya leo.
Uvimbe ulipona baada ya mwezi mmoja.
Ukapotea.
Ukapotea ule uvimbe, na ndani ya wiki 2 baada ya kuwa sioni uvimbe, kwa kweli nikawa sikuona tena siku zangu, nikawa nimepata mimba.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Mama mmoja anusurika na janga la utasa baada ya kukimbilia madhabahu ya Inuka Uangaze, ubalozi wa mbinguni.
Hapo mwanzo hakukuweko wachawi, hakukuwa na HIV, hakuwepo babu yako, hakuwepo bibi yako, kulikuweko na neno.
In the beginning, there were no witches, there was no HIV, there was no grandfather. Your grandmother was The word was there.
Mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer awatoa hofu watu wanaoogopa nguvu za uganga na ushirikina pamoja na magonjwa.
Yaani tulikuwa tunagombana, tunapigana, yaani ikafikia hatua mpaka mama anapika chakula chake, anakula na mimi ndo napika cha kwangu.
Na mama. Naona maisha ya watu.
Mtoto mmoja amtukuza Mungu kwa kufunguliwa katika mafarakano kati yake na mama yake baada ya kuombewa na Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer.
Hata ukiwa na biashara ukaona wateja hawaji, usianze kulalamika wateja wako wapi.
When you have your business and there are no clients, instead of asking, get from where you are and buy from them.
Wewe mwenyewe ndio wa kwanza, toka hapo, rudi nunua. Jiungishe kabla hujaungishwa.
And just do that before.
Je, unajua ya kwamba siri ya kufanikiwa kwako ni kujitambua na kujikubali mwenyewe? Na katika mahojiano ya moja kwa moja siku ya leo, Macklin Mdoe azungumza na wanawake waliopata uponyaji katika kliniki ya wanawake wenye mimba. Wengine walipokea vizazi vipya baada ya kutolewa vizazi vyao na madaktari.
Sasa hebu tuambie, tunaona hapo una karatasi hii na ni ripoti kutoka kwa daktari. Hii inaonyesha nini?
Inaonyesha yani nilikuwa na matatizo, nilienda kupima mwili mzima na mpaka hiki kizazi. Yule daktari alivyonipima tu, kanipima matatizo mengine, akanipima kisukari, akaniambia hauna na HIV hauna. Ila akaniambia tu una matatizo mengine, una viuvimbe. Kwanza alivyonipima akashangaa, akaniambia kizazi chako kizima. Nikamwambia kizazi, mbona mimi kizazi nimeshatolewa? Akaniambia hamna, mbona umetolewa saa ngapi? Mbona kizazi chako kipo, ila tatizo kuna viuvimbe lakini vidogo vidogo havina shida, viko mkono wa kulia.
Langu jina Innocent Vincent. Kwa undani zaidi wa matukio haya ungana nami saa 3 kamili ya usiku hapa hapa Arise and Shine TV.